Kwa majina naitwa Fraten Shirima, ni mhandisi kutoka TANROADS na mwakilisha meneja wa mkoa. Ujenzi awamu ya pili, sehemu ya kutokea tunaweza tukasema kuna Tarime mpaka Mugabiri kilomita 9 na mita 300, alafu kutokea Nyamongo hadi Mugumu. Mkataba taratibu za mkataba zimekamilika, mkandarasi ameshapatikana. Kuna taratibu ambazo anatakiwa azimalize za kisheria ili aruhusiwe kusaini mkataba. Kwa hiyo kwenye taarifa kwamba atasaini lini mkataba, kwa sasa hivi hatujui, kwa sababu taarifa rasmi tumepata kutoka wizarani baada ya mkandarasi kutimiza zile taratibu za kisheria za kuruhusiwa kusaini. Ombi letu kwa wananchi ambao wanaishi kando kando hii barabara, unajua kuna sheria ya hifadhi ya sheria ya barabara ambayo ina tulirisi kutoka kwa mkoloni ambayo ni mita 45, mita 22 na nusu kulia, mita 22 na nusu kushoto. Hakutakiwi kuwepo na mwananchi ambaye labda ana jengo au ana chochote kile. Lile ni eneo la hifadhi ya barabara. Kwa lile eneo ambalo la mita 22 na nusu kutoka katikati ya barabara, kama kuna mwananchi anajua ana jengo lake au ana chochote kule kwenye hifadhi ya barabara, atakiwa aondoe, kwa sababu lile kwa mujibu wa sheria sio eneo la wananchi, ni eneo la serikali, na ikiwepo kuna chochote kile atakiwa kiondolewe kabla mradi haujaanza. Kwa sheria mpya ambayo ilianza mwaka 2007, hifadhi ya barabara imeongezeka kutoka mita 45 hadi 60. Kwa hiyo kuna ongezeko la mita 15 ambapo ni mita 7.5 kila upande kutoka katikati ya barabara. Kwa sasa hivi serikali bado haijachukua lile eneo, haijalipa fidia. Wananchi waliopo kule wanaendelea kuwepo kule, lakini haturuhusiwi kufanya mwendelezo wowote ule. Kama una jengo linataka kupasuka, kufanya repair unaruhusiwa, lakini kusema kujenga kitu kingine kipya ndio uruhusiwe. Kwa hiyo rai yetu, kwa sababu mkataba uko mbioni kusainiwa, kama unajua una chochote kile ndani ya hifadhi ya barabara kiondolewe mapema. Kwa hiyo tutamuomba mheshimiwa mbunge asaidie kuwapa taarifa na wananchi kwa ujumla, na wananchi vile vile wapeane taarifa wenyewe kwa wenyewe ili waweze kupisha eneo libaki salama. Na sio kwa sababu tu ya mradi, hata kama kusingekuwa na mradi haitaki kuwa na chochote kile kwenye hifadhi ya barabara, sababu sio eneo la mwananchi, ni eneo la serikali.
Sogeza maeneo yao yako salama. Kwa mtu akirudishia akajenga tena barabarani, maana yake italeta shida ya kuja kubomoa na kuleta malalamiko mengine. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, nilikuwa naongea na mwenyekiti hapa na mtendaji, anazungumza nguvu ya umeme uliopo hapa, kwamba transformer hii kwa mzigo uliopo imezidiwa. Kwa hiyo inabidi ongezee nguvu, na hasa kwenye huduma za afya pale zinakwama. Sasa tulipokea tulifanyia kazi kwa sababu wataalamu wapo. Lakini eneo hili kwenye mambo ya umeme kumekuwa na malalamiko maeneo mengi ya wachimbaji wadogo. January Makamba kwamba waainishe maeneo ambapo kuna wachimbaji wadogo, alafu umeme upelekwe ili wale watu walipe kodi. Kodi ambayo wanalipwa ina maana tunaitumia kwa shilingi kupeleka umeme kwa watu wa kawaida ambao wanalipa shilingi 27,000. Sasa kuna mradi ulikuja hapa kutoka hapa kwenda pale Marera. Maneno yamekuwa mengi, nimesikia story. Lakini zile ni siasa. Huu mradi hapa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, wala sio mtu binafsi. Na unaenda Marera, mradi huo pia unaenda kule Nyabichune, kuna kwa chimba chimba pale kwa Mheshimiwa Nilisile yule. Mradi huo pia unaenda mpaka Msege na unaenda nchi nzima. Sasa yupo rafiki yetu hapo mwanasiasa ambaye tulikuwa mbele alikuja hapa akamwambia nimepeleka umeme mpaka Marera. Awaambie kama alipeleka umeme alilipa shilingi ngapi kwenye kaunti ile ya TANESCO. So kama nikienda kulipia umeme sinalipa hela yangu mfukoni. Kwa hiyo ni miradi ya Mheshimiwa Rais, na amesema kwa kuwa kuna malalamiko, kuna maeneo mengine kwa mfano Nyamongo, kuna baadhi analipa gharama kubwa, si mnaona 300,000 na kitu. Lakini umeme vijijini shilingi 27,000. Sasa wanachofanya kwamba maeneo ambayo yamefanya kama mjini wapeleke gharama kubwa, alafu wapate fedha ili wapeleke vijijini kwa wale watu ambao hawana uwezo kabisa. Ndio mpango ulioko. Lakini ilitokea shida hapa kwenye zahanati yenu hapa Kerende. Aliyekuwa daktari alifariki, na bahati nzuri siku hiyo nilikuwa kwenye ule msiba. Kulikuwa na tension kubwa. Yule bwana amekufa kwa bahati mbaya. Hakuna mwananchi wa kawaida ambaye imepangwa kwamba aende kwao. Lakini kumekuwa na kauli hapo. Kwa maelezo mtaniambia kama ni kweli au si kweli. Kwanza kulikuwa na maneno pale kwa watumishi wakisema kwamba mmeua daktari mtakiona. Kwa huduma kwa muda mrefu ilikuwa imedorora sana. Sasa kisheria ni kwamba kama kuna bahati mbaya ilitokea kwa daktari au nesi au mtumishi wa umma, mwananchi wa kawaida haruhusiwi kuadhibiwa ama kwa kunyimwa huduma au kutoa kauli ambazo ni kinzani Kwa jambo ambalo halijui. Tulikubaliana hapa kwamba shida imetokea, polisi walichukua hatua, niliambia watu walitafutwa, baadhi ya watu walikamatwa. Sasa kama watu wamekamatwa ambao walitenda kosa, kuna sababu gani watumishi wetu tena kutoa kauli kwa mtu? Mtu ameenda pale na ugonjwa, atakiwa apate huduma, kauli zikatoka zile. Lakini pia ikawa kuna kufanya replacement kwamba tulikuwa na daktari hapa ni bila letu. Tulichukua hatua. Mimi niliongea na DMO nikamwambia aje aongee na wale watumishi waache kabisa kutoa kauli kwa wananchi ambazo sio sawa sawa. La pili, huduma iendelee kama kawaida. Jambo la tatu ni sisi wenyewe kama wakazi wa hapa kuwa walinzi wa watumishi wetu. Of course jambo kama likitokea kunakuwa na maneno mengi sana. Huyu daktari alipokufa kulikuwa na mjadala mbaya sana mpaka kwenye mitandao mliona ambao mna access ya zile smartphone. Sio kwamba watu hawafi. Lakini sasa kwa kuja ikitokea labda tuna damu ya kunguni, ilikuwa fanyika exaggeration kubwa sana. Mjadala ulikuwa mkubwa, nikaulizwa maswali baba, hili jambo limetokea bahati mbaya, hakuna mkuli ambaye alipanga kwamba tukamue mtumishi wa serikali pale. Kwa kila sisi wenyewe ni vizuri kwa tunachukua tahadhari. Yule bwana mlikuwa naye hapo, marafiki zake wapo na nini, lakini imetokea. Lakini ile wiki ikienda hata kwenye mijadala kwa watumishi wanakuwa scary, wanaogopa hata kuja kufanya kazi katika. Lakini tulifanya kazi. Tukasema kwa kuwa kuna watu wamekamatwa, wale wawajibishwe kwa mujibu wa sheria, lakini huduma hapa zirejee kama kawaida na lugha zote ambazo sio nzuri zisiendelee kufanyika. Wamekuja viongozi mbalimbali hapa, watu wa mgodi wameitwa kule Dodoma, tukafanya nao vikao, wakasema wao hawahitaji tena eneo la Mrwambe na Nyamichere. Sasa wakasema sheria inasemaje? Sheria inasema kama eneo huhitaji baada ya miaka 2, maana yake udhamini ule unaisha, una expire, lakini kuna kitu kinaitwa kifuta machozi, ile ex gratia. Formula zao wanazo, kwa hiyo wakafanya calculation, wakasema bwana, sisi watu wana hiari, wale ambao wanahitaji kuchukua hiyo fedha kiwango chochote kitakachopatikana wachukue. Kama mtu hataki, maana yake watu wajiorganize waende labda mahakamani, kwa sababu kama tumeenda mpaka serikalini, msimamo ni kwamba huyu anayetaka eneo hahitaji na ana hoja, anasema kwamba eneo hili majumba yalijengwa mengi zaidi kuliko uwezo, lakini pia miti ilipandwa na kwa hiyo gharama ni kubwa, nikiwekeza hapa kama mfanyabiashara siwezi kunufaika. Sasa mbunge, unajua mimi sio mbunge wa upinzani, mbunge wa chama tawala. Tunazungumza na serikali. Sasa kama serikali waziri ametuma amekuja ameweka kwenye vikao, tumejadiliana sasa kwa mujibu wa sheria hapa ndio serikali imefika mwisho. Labda kuwa na chombo kingine third party kiweze kutoa maamuzi. Kwa hiyo tukarudi kutoka pale, tukafanya mkutano hapo Mrwambe, tukafanya kikao pale Nyamichere na tukawaambia waweke utaratibu watu waelezwe. Watu wameenda wamechungulia fedha zao wakapewa na formula kwamba ile fedha yote ulikuwa nayo total amount, chukua asilimia 5 unapiga. Ukipiga utapata hicho kiwango. Hicho kiwango ni kitu compound interest, formula ya jumla. Sasa wale ambao wanatoka masomo form 3 wanajua kufahamu hilo. Kwa hiyo ulikuwa unaingiza kwanza masheria ya faida kwamba sasa hivi hata mtu ukienda kufungua kesi angalau unajua ulipaswa kulipa kiasi gani. Mwanzoni taarifa ilikuwa ni asili. Uongo kweli? Hawakuwa hawajasema. Kwa hiyo ukitaka kujenga hoja hizo, lakini la pili una hiari kuchukua au kutokuchukua. Sasa nimeambia wanaambia watu kwamba na hapa ilitakiwa mlipo asilimia 8 kila mwaka kama ni asilimia 80. Hiyo formula wala haipo. Lakini aliyekuwa anawaambia hapo Nyangoto alikuwa mbunge miaka 5 hapa. Hayo anayozungumza angefanya akiwa mbunge. Kwa hiyo anawajaza watu maneno ambayo ni ya uongo kwa sababu anajua hutampata kuja kumhoji. Haina gambia haki, lakini kimsingi kile kilichofanyika unaweza ukahoji hata mahakamani. Hakuna mtu ameshinikizwa. Mimi nimeleta kwamba mlinituma nipeleke malalamiko. Nimeleta mrejesho kwamba serikali na mgodi umeamua nini. Tukafikia hapo. Sasa mtu ukinipa hoja tena nipeleke hiyo hoja hiyo ya Mrwambe na Nyamichere, nitampelekea waziri yule yule ambaye alikuwa mwenyekiti wa kikao. Tena mimi ni chizi. Ameshaniambia utaratibu wa serikali umefikia hapo. Kwa hiyo siwezi kupeleka tena pale. Ila maneno ya mtaani hawezi kupata majibu. Kama kuna mtu ana uwezo au akajua kwenye makundi, labda mahakama iamue vinginevyo. Na ningependa watu kwa sababu watu wanapoteza gharama, wanapoteza muda kwa maneno ya mtaani na haitawezekana. Alikuja hapa akamwambia watu twende mgodini, mnafahamu. Watu waliumia, watu wamefungwa, wakapoteza mali na akapotea. Sasa mimi kama mbunge wenu kwa kweli, kama jambo haliwezekani, nitakwambia ile haliwezekani. Ili sasa kwa sababu nikwambia uongo hapa sasa hivi, na kesho sio mbali, utaenda utafuatilia, utakuona mbunge alikuwa anataka. Sasa mbunge hawezi kuwa muongo na unaongea na viongozi, unafahamu sheria, inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo hilo liko kwa namna hiyo. Tumezungumza na watu wale ambao ni wahusika. Changamoto ambayo najua ipo tena nyingine ni hii ya Nyaiheto alafu na Komarera North na Kiwanja. Hapo kuna mgogoro. Ile ya Nyaiheto yenyewe haina shida. Nyaiheto yule mtu alikuwa na hati na kuna watu walikuwa wamejenga pale, akataka alipo yeye, wakalalamika, wakaenda mpaka mahakamani. Lakini walikubaliana kwamba watoe kesi mahakamani, wakakubaliana kugawana kwa asilimia. Kwa lile lenyewe halina mgogoro eneo la Nyaiheto. Kilichotokea ni kwamba Serikali ilisema kwa kuwa mgodi ulifanya tathmini ya Komarera North na Kiwanja, watoe kwanza msimamo wao kwamba eneo hili wanalipa fidia hawalipi fidia kabla ya kukimbia kwenye heka. Kija hiyo utalipwa na haina mgogoro, na bahati nzuri kila mtu alishaonyesha kwamba atapata shilingi ngapi. Jijini unalipia shilingi 27,000 na ununue nguzo. Na ndio kinachofanyika. Sasa kwa sababu mtu amelalamika hapa, inabidi tupate ushahidi. Umeme ni shilingi 27,000 na ulipii nguzo. Tunataka kwamba leo ambao unahitaji katika eneo hilo unajiandikisha ule umeme wa leo anazungumzia. Ndio unataka ulipe. Sasa kama kuna mtu alilipa zaidi ya hiyo fedha, tumpate ili tuweze kuchukua hatua. Lakini katika jimbo langu na maeneo mawili. Pale Nyangutu nadhani mjini kati hapo. Pale Nyangutu walikuja wakaangalia vigezo wakasema kwa mazingira yaliyopo pale Nyangutu hauwezi kulinganisha na hapa Kirende au Mlito au Kiwanja. Kwa pale wakairebo kama ni mjini. Hao ndio wanalipa fedha zaidi ya 300,000 kuvuta umeme. Ni nani pale center tu pale. Na ilitangazwa na TANESCO na hilo ni nchi nzima. Nilisema mwanzo kwamba unajua hizi gharama za kupeleka umeme kimsingi bei halisi sio shilingi 27,000. Sasa wanaangalia kama kuna mtu anaweza akaweza kujilipia umeme na akafidia gharama zile kwa watu wengine wa kawaida ambao wana uwezo mdogo ili kupunguza gharama ya uendeshaji wa serikali. Kama nilivyosema kwamba kwa wachimbaji wale baada ya kutumia diesel, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba umeme uende kama pale Malere nimesema, Nyabichune na hapo Mseke na maeneo mengine nchi nzima, ili wale walipe kodi kubwa, alafu hii fedha serikali itumie kupeleka umeme. Kwa hapo kwetu ni hapo Nyangoto na Nyamwaga Center. Pale Nyamwaga katikati na wenyewe wanalipa zaidi ya shilingi 300,000 kama bei ya mjini. Maeneo mengine yote ni shilingi 27,000. Sasa shida kuna mambo mawili. Umeme unaweza kuwa ni umeme wa REA ndio 27,000. Kama ni umeme mwingine wa TANESCO mtazungumza namna ya kuweza kufanya nini? Hata kuwaandikisha watu wengine mkafanya utaratibu, lakini bei shilingi 27,000 na hakuna maagizo mengine ambayo yametoka kinyume na hapo.